Bwana, hii itakuwa ni kama fundisho kwa Paula kuendelea kushuhudia ex wake Rayvanny akiwa na enjoy mahaba motomoto kutoka kwa bibie Fahyma. Kwa sasa penzi limepamba moto sana. Tunafahamu kwamba Fahyma aliweza kuzaa na Rayvanny na hatimaye kwa sasa Rayvanny ameweza kurudisha heshima nyumbani, ameweza kumheshimisha mama watoto wake huyo Fahyma, kurudiana naye. Paula akiendelea kushuhudia upendo wa dhati ambao Rayvanny anaupata kwa sasa kutoka kwa huyo bibie Fahyma ambaye pia walifanikiwa kupata mtoto mmoja. Na kwa sasa penzi limetaradadi kweli, huwezi amini bwana, Fahyma ameweza kumweka mume kiganjani, Rayvanny hafurukuti achomoi. Na hii itakuwa ni fundisho pia kwa Paula kutokuweza kutulia na mwanaume mmoja na kuweza kuonekana kwamba ni mdangaji baada ya kuweza kuachana na Rayvanny, na kwa sasa yupo na mahusiano na msanii Marioo. Huku akishuhudia ex wake huyo Rayvanny akiwa amerudi rasmi katika familia yake ya awali kwa mke wake huyo Fahyma pamoja na mtoto wake Jidevani. Haya ni mazuri zaidi ambayo mashabiki wameendelea kumsifu Rayvanny kwa hatua kubwa aliyopiga kurudisha majeshi nyumbani kwa Fahyma huko na pamoja kuwa baba bora kuweza kumlea mtoto wake huyo Jidevani, na huku mama mtu ambaye ni Fahyma akiendelea kuwaonyesha wambea wote kwamba kwa sasa zizi amelishikilia, gari amelishikilia mwenyewe na analiendesha vizuri tu kwa huyo mume wake ambaye ni Rayvanny. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na penzi ambalo limeendelea kutaradadi mno katika mitandao ya kijamii, penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma wakiendelea kutamba katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. We hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na udambi udambwi, umbea wote wa Instagram, habari motomoto ambazo tunazileta kila siku.